Andrew Kongani.
Kati ya mawakili 147 ambao walikula kiapo hii leo, taswira na jina la Andrew Udoto Kongani halikumpiku Jaji Mkuu David Maraga.
Congratulations.
Thank you, my lord.
He applied to be Chief Justice. He was one of my competitors.
Jaji mkuu akivuta kumbukizi kuhusu bingwa ambaye aliacha taifa mdomo wazi mnamo mwaka 2016 wakati alipofika mbele ya tume ya kuajiri majaji JSC akiwania nafasi ya kuwa jaji mkuu.
It is actually a humbling moment. You feel humbled that you can be recognized by such highly, highly profiled people in the society. It is something I did not expect.
Bingwa huyu akiwa ameonja shubiri ya maisha kwa miaka na mikaka, yani ni bingwa ambaye alianza kusomea shahada yake ya sheria mnamo mwaka 1999.
But today I feel relieved, I feel happy because what I've been looking for for the last about 20 years has now come to be at my hand.
Ukosefu wa fedha ukimfanya kuacha masomo na kusaka vibarua, na hatimaye akafungua karakana ya kuunda samani katika kaunti ya Bungoma na pia katika eneo la Githurai mjini Nairobi. Lakini hata kwenye nafasi yake ya furaha na fahari, bingwa huyu alionekana kusalia kuwa mnyenyekevu. Miongoni mwa wale waliofika hapa kushuhudia sherehe yake ya kufuzu ni madereva anaofanya kazi nao chini ya muungano wa wachukuzi katika juhudi zake za kupunguza ajali za barabarani.
I actually want to concentrate on litigation. That's the part of the system that I want to join. And from there, there are many other issues. I also do research. I do too much research. I study. So I also want to see if I can join the teaching profession.
Licha ya kuafikia mojawapo ya ndoto zake kuu na kupata sifa kedekede za kuingia kwenye ligi ya wanasheria wasomi, anasisitiza kuwa kamwe hataipa kisogo kazi yake ya useremala.
Bana, hiyo siwezi acha bwana, hiyo ndio mama na baba.
Anapojiangalia kwenye kioo, Paul Udoto Kongani anaona tofauti ya jana na leo, yeye akiwa ni kielelezo bora kwa Wakenya ambao wengi hawana fedha lakini wanajikakamua ili kuweza kufanikiwa maishani. Frankline Macharia, K24, Nairobi.